Welcome back. Opposition leaders across the African continent have raised concern over the poor state of democracy affecting several countries. The leaders are accusing African leaders of presiding over totalitarian regimes that have no regard for human rights or constitution. Led by NARC Kenya leader Martha Karua and Yassine Paul from Senegal, the opposition leaders call for respect for actually civil rights and constitutions.
To be an opposition leader or in opposition party in Africa today is to accept to live with the following: arbitrary arrest and detention, often without trial, torture, other inhuman and degrading treatment, regular and arbitrary bans or violent suppression of legitimate political demonstrations. Kenya is a case in point.
Tumekuja kuonyesha mshikamano na wenzetu katika kutetea demokrasia Afrika. Tumekuja kwa namna pekee kuonyesha mshikamano na Senegal, na Burundi na nchi zote ambazo zinapitia mapito magumu ya kukandamizwa kwa demokrasia.
Kwa hiyo wito wetu ni vyama vyote ambavyo ni vya upinzani kuendelea kuungana na sisi kwenye hili jambo zuri lililoanzishwa la Umoja wa Vyama vya Upinzani Afrika, na kuendelea kutambua nafasi ya vijana kwenye kuleta mageuzi ya kiuchumi na ya kisiasa katika nchi zao.
The hiring of civil servants will be done digitally from next year. Public Service CS Moses Kuria says the hiring will be done to replace thousands of workers retiring. The exercise under